Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Hapa tuko kwa Masai kabisa. Masai nilifungulia YouTube channel na yeye mwenyewe ana maringo jamani, mtu ambaye sijui kama hapendi hii kazi, kila siku anamforce sana. Masai fanya hivi na vile, mwenyewe ni kama hataki. Lakini by the way, kitu ambacho kimeleta hapa si mambo ya YouTube channel. Kitu ambacho kimeleta hapa ni kuwa Masai kwa kweli nimetia bidii zaidi because there is a time alisema hataki mambo ya ng'ombe, kitu ambacho kwa kweli kilinishangaza sana. How ina happen aje bwana? Na vile Wamasai wanapenda ng'ombe zaidi. So mimi ikabidi nimemtafutia kazi, maana kijana alikuwa ashaanza kulala njaa, kitu ambacho kwa kweli sikupendelea sana. Na naona kuna mtu fulani hapa, lakini vizuri tupige story kwanza na Masai tuone inakuwaje. Mambo vipi?
Salama sana.
Aye.
Ii. Lolote unajua kuna kitu nasema hapo kwamba tu Masai ya kwani anaacha kazi ya ng'ombe aje. Mimi si hata na hata sipendi ng'ombe. Unajua sisi ni wa jamii ya Masai kwamba tunajulikana kwamba sisi ni wafugaji ya mifugo sana. Ii, tunadili na ng'ombe sana. Lakini unajua hii muda nimekaa Nairobi sasa hii karibu miaka 15. Hii miaka 15. Na miaka 15.
15.
Sasa imefika mahali mapato kweli, unajua maisha inaenda ikichange. Unaona maisha yanaenda ikibadilika, mabadiliko hapa na pale. Unaona sasa hivi venye hali ya anga inabadilika. Ndio sasa maisha na change kila wakati. Sasa nimefika mahali nikaona ile kipato napata pale kwa ng'ombe kidogo hainitoshelezi. Sasa nilikuwa nasema hata kama ningepata kazi mahali pengine, lakini sasa penye ulinidungia Botambo ukasema Masai, kuja, nikasema basi labda kuna mazuri, ndio maana niko hapa leo.
Na huyu ni nani Masai?
Hii inakuanga rafiki yangu tulichungana naye ng'ombe kwa Tambo. Yeah, lakini yani nisema ni ndugu rafiki.
Oh, ni aje brother?
Ah, mzuri sana hilo.
Uko fresh?
Niko freshi kabisa.
Na huyu ni nani kwako huyu Masai?
Sasa hii ni rafiki yangu tu. Sisi anajuana kutoka pande ya Kajiado. Sisi alikuwa anakaa hapa. Kwanza kwa majina yangu mimi naitwa Lemayan. Lemayan Olemetito. Kwao kama natembea kidogo tu, kwetu ni hapa tu. Sasa hata mimi amefurahi sana kusikia amepata kazi. Sasa hii kazi kama ataweza saidia yeye, sisi tafurahi sana hata huko kwetu nyumbani hilo.
So wewe mwenyewe uko na kazi au labda pia niweze kukutafutia kazi?
Sasa mimi kazi yangu ni kuchunga ng'ombe tu, hakuna kazi ingine.
So unaona Masai mwenzako hapa amesema hataki mambo ya kuchunga ng'ombe. So wewe mwenyewe unafikiria labda kuacha kazi ya kuchunga ng'ombe utafutie kazi nyingine tofauti?
Sasa kama napata kazi ingine, si naweza enda tu nafanya kazi. Ng'ombe hapana kazi, si nakaa tu kwa nyumba naangalia tu, hakuna kazi ingine nafanya ya ng'ombe. Ishe.
Okay. Masai.
Yo.
Sasa wewe una mpango gani? Because mimi tayari kabisa niko ready sana kupeleka sehemu ambayo hiyo kazi ipo. Tuangalie kazi ambayo si kabisa mimi nishakwambia ni kazi gani. Kazi ambayo ni nzuri, cha muhimu zaidi ukuwe mvumilivu na ubehave. Unajua mimi tabia yako naijua vizuri Masai. Usianze.
Ndabia sana. Unajua sasa nimekaa sasa zaidi ya miezi 3 tangu niache hiyo kazi ya ng'ombe. Sasa na miezi 3. Na unajua yeye na mtu kama wewe, for example umetafuta mimi kazi mahali, lazima niweke kinatonga concentration hapo. Yeah, lazima ni BBF mzuri hapo ndio nijuana na bosi. Mambo ni kusaidiana. Unajua demo tunaendelea kukaa pale ndio tutajua. Hata najua sijajua job yenyewe ni gani. Sasa nataka nipeleke pale nijue job ni gani basi. Ndio tuelasane kwa urefu.
Okay. So we ndugu yake umesema ni mtu ambaye ni wa karibu sana na ni kitu ambacho ni kizuri zaidi tuweze kusindikizana wote, tuweze kufika kwa kazi pia uone kama ni kazi ambayo ni nzuri na mfaa na pia uweze kuweka mkono, sio?
Ni sawa kabisa. Mawe, twende.
Mabe nini?
Twende.
Oh, inamaanisha tuende? Okay.
Mawe doi. Mawe.
Okay. By the way ni vizuri sana. Sijui ni kazi ambayo ni very interesting by the way. Cha muhimu zaidi kuwa mvumilivu Masai.
Kitu ya maana ni kuelewana. Inatonga maelewano katika kazi. Yeah. Kitu ya muhimu ni kuelewana. Yeah, lakini unaona hii ndugu yangu hii naitanga ndugu.
Kama napata kazi hapa, hapana nafanya kazi mzuri. Hapana kwenda naanza kuiba. Kama ni kushunga, anashunga ile kitu naambiwa. Shunga kitu.
Hapana, hasa wewe hapo unasema sasa ukileta mambo ya wizi.
Sasa mimi anapatia we mawaisa tena analeta shida.
Hata sasa inaleta shida ni ile unaanza kuleta mambo ya wizi. Sasa mimi mambo
Okay, sasa mwanze kukasirikiana tafadhali.
Sasa unajua.
Mnaanza kukasirikiana nini jamani? Ninyi ni watu wazima.
Sasa unajua kitu naweza potea. Sasa kitu kama naweza potea, sasa si ana, kwani bosa anauliza nani? Si anauliza mwenye anashunga.
nani ameuliza aje, nikuleza aje? Sasa hiyo ukisema ukaanza kuleta mambo ya vitu kupotea na bosi anasikia vile tunaongea sasa hii. Unafikiri ananipea kazi kweli?
Tafadhali mimi anataka tuwe nashunga kazi. Hapana.
Hapana, haina tatizo, hiyo ndio kazi yangu. Yeah, mimi nakuanga mvumilivu na
Okay, kazi haiko mbali sana. Masai, kazi ni hapa, nifuate tu. Nifuate fuate, nikuonyeshe kazi ilipo. Ni kazi ambayo Masai nakwambia ubehave. Masai, behave Masai. Tafadhali behave Masai.
Maasai, behave. Sawa. Halo shosho. Umeshindaje?
Shida salama.
Salama. Mambo sister.
Poa sana.
Uko fresh. Maasai.
Yo.
Hawa ndio yule nilikuwa nimekwambia kuhusu kazi. Hawa wawili.
Hao wawili.
Salamu alaykum sosiare, habari yako?
Mzuri.
Oh, nimekusalimia.
Sasa wacha nikupe mkono kwanza.
Ndio. Ehe. Ehe.
Habari gani?
Mzuri. Karibuni, karibuni.
Asante sana, asante sana.
Karibuni watoto wangu, karibuni. Niambieni.
Sasa shosh, vile nilikwambia, huyu hapa ndo nimekuletea kufanyia kazi.
Nilikuambia unitafutie mtu ambaye anaweza kufanya kazi na uaminifu.
Huyu ni mzuri. Namjua, nimemjua kwa muda, sijamjua jana. Si nilikuelezea nikakwambia ni Maasai na kazi yake anafanya vizuri. Tumejuana naye kwa muda, sijaiona akifanya kitu kibaya, na huyu ni ndugu yake pia hapa. Ni mtu mzuri sana. Nimemkuta leo lakini ni mtu mzuri.
Na wewe umepata Maasai tupu tu.
Ni Maasai tupo tu.
Hakuna.
Ni Maasai tu.
Ndio. Wacha tuone, tutaona. Sasa wataniitisha pesa ngapi kwa mwezi?
Wewe sasa wewe ndio unafaa useme ni pesa ngapi Maasai?
Unajua sasa for example mimi na malatu ya kazi sasa, kwanza shosha atanielezea kwamba kazi yangu ni gani. Unajua labda mimi naweza kuwa na soja, unajua nimezoea kazi ya soja sana. Sasa najua labda naweza kuwa hapo, labda mnitie kazi ya soja ama kupanga panga huko ndani ma cabbage hapo. Hii sasa shosha mwenyewe ataniambia kijanangu, hii hasa kazi yako utakuwa nadunga hapo, nadunga pale, alafu mshahara yako ni pesa fulani.
Shosho sasa ndio unafaa useme.
Hapo naye ameongea kama wazee watatu. Unajua nini? Mkulima hachagui jembe, si ndio? Sasa kwa hivyo usichague kazi hapa. Usichague tumeelezana.
Sasa ndio utanieleza.
Umenisikia?
Nimekusikiliza sana.
Hebu fanya sikio hivi. Ndio Masai. Sasa hakuna kazi utachagua. Kama mandisi inakuja unaweka ndani. Mandisi inakuja unaweka ndani. Sasa kazi yako tukifunga kazi, wewe una mlango ni yako.
Bado sasa tukisema nimefanya kazi mchana, hasa tukusema tumefunga kazi, bado nakaa hapo kama soja. Ama unamaanisha aje?
Na wewe unajua ukikaa hapa kama soja usiku, ni kazi ya kukaa chini tu, si unapumzika. Ubaya usifunge macho.
Hapana, mimi sina tatizo shosho, mimi sina tatizo. Mimi watu wakisema nikaa hapo masaa 24 mimi nadunga hapo kambi. Na najua mimi nasimama kama soja hapo. Hakuna mtu atanileta ukumbavu.
Ndio.
Hii.
Basi.
Kwanza nikikuwa na hii ndume. Hii kwanza na kwa hii.
Sasa hata hapa hakuna gasi hapa.
Hii.
Unajua mimi anatazama tu pole pole, anaona kumbe iko mahindi hapa, iko machungwa na kila kitu. Sasa hii hapana kama mbuzi hawezi toroka. Sasa wewe hata akitaka kupiga raundi anaenda tu anatembea kidogo, anarudi tena masaa ingine.
Haina tatizo hapo.
Ndio.
Hii.
Sasa hiyo ni kazi ya kupumzika tu.
So mshahara utampatia ngapi shosh?
Sasa msara, hii ni duka nilifungua juzi. Na unaona sasa hizi, unaona ni kazi mpya. Taanzia na 5,000 kwa mwezi. 5,000 kwa mwezi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Hii.
Sasa ero wewe unajua. Si mama ni mzungu ero. Si anaweza pata pesa mingi. Kwani 3,000 sasa anatoa 3,000 ya nini she?
Amesema 5,000.
5,000.
Amesema 5,000.
Bana.
Elfu hiyo.
Yeah, amesema 5,000. Hii.
Hawezi pata 10,000 ero.
Sasa nimefuatia we kijana we wasa.
Mama ni mzungu bwana. Anatoa 5,000 anatoa na hiyo ni kidogo sana wa.
Lakini unajua wacha nikwambie kitu ya maana ni kwamba tu nichape kazi. Ye mwenyewe atafika mahali aseme, unamwona Lenana anachapa kazi nzuri, atasema sasa Lenana sasa kuanzia
Ndio. Hapo hapo.
kesho Lenana anataka nikuongezee kitu kwa mshahara wako hata kama ni 500.
Sawa. Mayolo nanu mimi hapana najua.
Huyu kijana ni mwerevu.
Hii, si ndio?
Huyu kijana ni mwerevu.
Ama unaonaje ama nimeongea hapaya?
Sasa unajua sasa amekata kesi.
Hii.
Kama amekata kesi sasa hiyo mambo naisha hivyo.
Hii. Sasa ndio. Sasa na tatizo sasa itakuwa, acha nikwambie kitu moja. Sasa wakati Shosha atakuwa yuko ako mbali, unakuja tunasaidiana kazi hapo, unanisaidia ulinzi hapo, alafu mshahara ikikuja na kudunga 200. Ama hapa unaonaje?
Sasa unajua Shosho nafaa waelezee vizuri because sasa hiyo mingine nadhani Masai mtaongelea pale kwenyu.
Oh.
Hiyo haituhusu. Sasa Shosh, mimi nimekuletea mtu na I think atakusaidia sana. Si ndio Shosh?
Sasa
Anaanza kazi leo ama anaanza kesho?
mi naona hawa wanaambiana kwa masikio, mi wa Masai ni kuelezana hivyo kwa masikio. Unajua hawa Masai saa ingine ni hatari.
Hapana, sio nilikuwa nasema kwamba zile ng'ombe niliacha nyumbani, ile ng'ombe niliacha nyumbani.
Ndio.
Wakati sasa mimi siko na nimekuja na mapata new job in the town. Hata anakuwa anaangalia kila mahali.
Ndio.
Ng'ombe yangu isi. Unajua huko kuna kwanga na wizi.
Wanajua.
Anajua hadi Kizungu.
Nimesoma soma sana, nimesoma magazeti, nimesoma hii town ni mingi.
Sasa kusoma kwako, wacha tuone kama utafanya namna gani hapa, uangalie kazi ya George. Na
Nakwambia George, nipatia time mwenyewe utaangalia kweli. Hii Masai. Alafu najua kuweka kitu natwanga ku keep records hapo. Naona kuna kitabu hapo.
Ama huyu ndio atakuwa na keep records.
asubuhi iko kikombe ya uji.
Sababu hapo sasa ndio meza Masai.
Eh?
Hapo sasa ndio mnaweza kabisa. Mimi na uji na kwanga na damu moja.
Ndio.
Hii.
Wachana na chai. Chai ni kitu ya kutupa appetite.
Yanapita.
Unasikia?
Ndio sasa.
Inapoteza nini? Appetite. Sa kwa hivyo kikombe saa 7 kikombe, saa 10 kikombe. Tasimamia wewe, takuwa nafatia wewe shilingi 10, shilingi 15, unaenda unakula githeri ya huko nje.
Haina.
Hiyo sita hesabu, hiyo ni yangu.
Sawa sawa. Yaani hasa hapa mshosho ndo nimesema sasa hapa siende mahali. Ama unaona aje?
15.
Sasa aendelee na kweli amesikia hiyo maneno kweli, na mimi anataka anakaa tu hapa. Lakini asiibe kitu.
Haina hata. Hapana, wewe ushasikia mahali hata Masai amaiba.
Sasa unasikia mkileta mambo ya wizi ni jela tu.
Okay, Shosh tumeshukuru. By the way tumeshukuru sana. Shosh huyu ataanza kazi leo ama anaanza kesho?
Na jela na hukumiwa nyongwa. Ndio.
So kazi anaanza leo ama ni kesho? Shosh.
Aanze kesho asubuhi akuje kama ameoga na hiyo kisu yake akae naye hivyo, na akuje na koti sababu ya baridi usiku.
Okay.
Tuone vile ataendelea.
Okay.
Ndio.
Haya, sasa tumeshukuru sana Shosh. Na mimi kazi yangu nadhani nimeshamaliza. So tuache tuone vile
Sasa niuliza hii mavitu imeharibika haribika hii. Sasa hii inakaa mharibiko hiyo. Tunaweza kula kula kidogo.
Ile we hakuna kitu Masai huko imeharibika pale.
Hii. Si naona hii inakaa nimebondeka bondeka sana.
Kabla uanze kazi unanunua.
Hii. Oh.
Kama iko na shilingi yako 5 au 10 unanunua. Ndio.
Sasa hii bado haribika hii.
Watasemaje hiyo avocado imeharibika kama ni njaa uko nayo?
Hapana,
Masai.
Sasa si anapeleka kwa mbuzi.
si hata niko na njaa lakini sasa kuliko anaanza atupa kwa takataka, si afadhali upatie Masai ya.
Kama kitu naharibika anapeleka kwa mbuzi.
Kwani kuna kitu ya bure?
Sasa hata kama hii inaharibika si anapeleka
wanunue.
Unajua hii ni Nairobi.
nyumbani.
Mnataka kuharibu kazi Masai. Masai nimekuambia ubehave.
Sawa.
Hiyo tabia umeanza tena
Unajua ni Nairobi.
Haina mambo.
utaharibu kazi.
Sasa akianza kuona vitu ni mzuri, kuna kitu si ataiba.
Haina maneno.
Masai, behave
Sasa hivyo.
Si ataiba.
tafadhali. Ah, huyu hawezi iba, namjua. Akiiba niko hapa.
Mimi naona huyu ataiba.
Hawezi iba.
Lamaya.
Ameanza kuona kitu ni mzuri, kitu ni mzuri.
Hii Lamaya sasa ni sambamba.
We,
Sasa amesema kwamba kazi naanza kesho asubuhi.
Shosh, acha tuende hivyo.
Asubuhi sana.
Sasa nifike hapa saa ngapi? Hata ukisema nikuja saa 10 asubuhi mata.
kwa kuwa nimeona umefanya macho yako mrefu. Hata uko uliona saa ngapi ukaona hiyo kitu
Sasa yani inaonyeshana kwamba nimeanza kazi kwa kuhakikisha kila kitu iko sambamba. Nataka nijue nini maharibika, nini iko sambamba. Unajua lazima niweke kwa record. Labda umeleta sema ndizi kama tano. Nikwambie shozo, leta ndizi tano, lakini kati ya ndizi tano mbili inaharibika. Sinaona nachunga kazi.
hakuna kitu naharibikaga hapa, sababu hapa iko fresh air. Unaona fresh air?
Samba.
Hakuna kitu naweza haribika hapa.
Okay, Shosh.
Tena huyu msichana anaangalia kila kitu. Kitambo afungue shule. Unajua atarudi shule huko bodi.
Ni mwanafunzi.
Ni mwanafunzi.
Okay, Shosh, tumeshukuru.
Haina tatizo.
Wacha niongee na Masai alafu narudi.
Asante sana.
Sawa sawa.
Asante.
Masai, nimekuambia ubehave na unaanza kuongea vibaya vibaya. Kwa nini hivyo sasa?
Nilikuwa nasikia njaa. Unajua tangu asubuhi sijakula kitu.
Nitakupatia pesa ya kununua chakula, acha kubehave hivyo bana, unaharibu.
So napea 200 hapo.
Nitakupatia lakini usibehave hivyo.
Patia 200, sawa sawa.
Sawa? Eh.
Ana.
Haya.
Poa sana. Inakuwaje?